Ni matumaini yangu jambo mwana SnS popote pale ulipo. Karibu tena katika makala 360. Mimi naitwa Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Mpira wa miguu ni mchezo pendwa sana. Mchezo huu huwafanya baadhi ya wachezaji kupendwa kupita kiasi na mashabiki ambao huwaambii kitu kuhusu wachezaji hao. Mara nyingi wachezaji hao wamekuwa maudhui kwa vyombo vya habari kutokana na umaarufu wao kuongezeka na kuongezeka kila mara. Si tu umaarufu, wachezaji hao wamekuwa wakifuatiliwa kila nyendo za maisha yao binafsi na yale ya siri, kitu kinachowafanya kuwa makini na mambo wanayofanya ili kamera za mapaparazi zisije kuharibu majina yao. Ingawa kumekuwa na mifano mingi ya kuigwa kutoka kwa wachezaji wa soka, kumekuwa na wachezaji wachache ambao wamekuwa na ushawishi mbaya kupitia shughuli zao na mienendo ya maisha yao ya kila siku. Baadhi ya wachezaji wameenda kinyume cha sheria na wamekabiliwa na kifungo cha jela au adhabu kutokana na makosa yao ambayo yamewafanya kuonekana wabaya mbele ya macho ya umma na mashabiki wao. Kuna mifano mingi ya wachezaji soka ambao wameharibu majina na maisha yao kwa kujihusisha na mambo ambayo hakika yamewaletea aibu au pengine kuua viwango vyao ambavyo vilikuwa vinang'ara kwelikweli. Kwa leo katika makala 360 tunaangazia maisha ya mchezaji mahiri uwanjani ambaye kwa wengi tunamfahamu kwa jina ROBINHO. Alikuwa mchezaji machachari kwelikweli ambaye alicheza katika vilabu vikubwa akianzia klabu ya nchini Brazil ya Santos, kisha Real Madrid, Manchester City na hapo baadaye AC Milan na nyingine nyingi. Umaarufu ukamlevya, akaanza kujisahau, kujirusha katika makumbi ya starehe kukamteka, kitu ambacho kilimponza hapo baadaye. Tega sikio upate kumfahamu vizuri ROBINHO na mikasa ya kesi ya ubakaji iliyomkumba ambayo inamsumbua hadi leo hii. Mbrazil huyu ana majina kamili ya Robson de Souza. Jina lake la utani ni ROBINHO. ROBINHO alizaliwa siku ya tarehe 25 Januari mwaka 1984 huko Sao Vicente, Sao Paulo, Brazil. ROBINHO alizaliwa na mamake Marina da Silva Souza ambaye alikuwa mhudumu wa chakula na babake Gilvani de Souza, mfanyabiashara na wakala wa wachezaji wa soka. Alianza kucheza soka kwenye mitaa ya mabanda ya Sao Vicente mjini Santos, jimbo la Sao Paulo. ROBINHO alikuwa mtoto pekee katika kitongoji chake ambaye alifanikiwa sana kwenye mchezo wa kusakata kabumbu. Baadaye aliendelea kucheza michezo ya mashindano ya mpira wa miguu katika mji wake. ROBINHO ambaye alikuwa bado kinda, alikuwa mtu tegemezi na wa uhakika na pia kiongozi katika timu yake. Katika umri mdogo tayari alikwishaanza kupata majukumu makubwa ya kuibeba timu yake. Mitaa ikampachika jina la utani King of Dribble. Mwaka 1999 akiwa na umri wa miaka 15, ROBINHO alichaguliwa na gwiji wa mpira wa miguu Pele, ambaye kwa sasa ni marehemu, kama mrithi wake dhahiri. Pele alitambua kipaji cha ROBINHO na mara moja alimuunga mkono kwa kila jambo ambalo lilihusu kuendeleza kipaji chake. Katika msimu mmoja akiwa katika ligi za mchangani, ROBINHO alifunga mabao 73 ya kushangaza. Aliendelea kucheza kandanda za ndani za Samba hadi aliposaini mkataba wake wa kwanza na Santos FC mwaka 2002 akiwa na umri wa miaka 18. Alicheza mechi 108 na kuifungia klabu hiyo mabao 47. Katika msimu na klabu ya Santos, ROBINHO aliendelea na kuiongoza klabu hiyo kutwaa taji lao la kwanza la Campeonato Brasileiro, klabu ambayo Pele mwenyewe aliichezea. Baadaye alishinda taji la pili akiwa na Santos, mawili zaidi akiwa na klabu ya Real Madrid ya Hispania na taji la Serie A la Italia katika msimu wake wa kwanza huko AC Milan. Katika kiwango cha kimataifa, ROBINHO ameshinda taji moja la Copa America Na makombe mawili ya shirikisho la FIFA Confederation Cup akiwa na timu ya taifa ya Brazil, na amefanikiwa kucheza katika michuano ya kombe la dunia mara mbili. Amecheza kombe la dunia la mwaka 2006 na 2010. Uchezaji wake mahiri na wa kasi, huku ukiwa umeambatana na chenga za kuvunja nyonga za mabeki wa timu pinzani, ulimpeleka Real Madrid ambako alipewa jezi nambari 10 iliyokuwa ikivaliwa na Luis Figo. Kichwani mwake ilikuwa ni jambo moja tu, alijisemea, sasa ni muda wa kutengeneza historia. Kiuhalisia, ROBINHO alitoka katika familia maskini. Gilvani de Souza, baba wa ROBINHO, alikuwa mfanyabiashara wa kawaida ambaye aligeuka kuwa wakala wa mchezo wa mpira wa miguu. Kama wachambuzi wengi wasemavyo, baba wa ROBINHO alibadili kazi yake ya kufanya biashara na kuwa wakala, shukrani zote kwa kazi na kipaji kizuri cha mwanaye. Yeye ndiye aliyekuwa msimamizi wa mwanaye. Baba mzazi alifanya vyema kuhakikisha kwamba anamsimamia mwanaye ipasavyo. Katika piki ya juu ya kiwango cha ROBINHO, ilifika hadi muda mchezaji huyu mahiri wa enzi zake kutopendwa na watu. Hii ni kwa sababu ya kiwango chake kizuri na maudhi ya chenga ambazo ziliwaibisha wachezaji wa timu pinzani uwanjani. Wengi walimuonea wivu. Kutokana na historia yake kutoka katika tabaka la chini kabisa la umaskini, wengi pia hawakupenda kupanda kwa kasi kwa ROBINHO katika mchezo wa mpira wa miguu, jambo ambalo lilianza kumpa mafanikio, pesa na umaarufu. Novemba mwaka 2004, mama wa ROBINHO, Marina da Silva Souza, alitekwa nyara. Alikuwa akitayarisha barbecue na marafiki zake huko Praia Grande. Watu wenye silaha waliingia ndani ya nyumba, wakamkamata na kumfungia kwenye buti ya gari lake na kuondoka naye. ROBINHO aliposikia haya, alikubali tishio la utekaji nyara limesababishwa na umaarufu wake wa kasi. Mwanzoni watekaji nyara walisita kuwasiliana na familia. Hatimaye walipofanya hivyo, walidai wapewe pound 86,000 ambazo zililipwa papo hapo. Wakati Marina da Silva Souza alipoachiliwa na watekaji nyara wake, bila shaka chuki binafsi na wasifu wa juu na utajiri wa ROBINHO ulifanya familia yake kuwa walengwa na matukio ya uporaji na utekaji. Hili likapita. ROBINHO akazidi kukiwasha uwanjani hadi pale alipopata bahati ya kusajiliwa na klabu ya Real Madrid msimu wa mwaka 2006-2007. Akiwa Uhispania alifanya vyema huku akifurahia mafanikio na umaarufu. Kujirusha katika kumbi za starehe ilikuwa ni swala la kawaida kwa mchezaji huyu wa Kibrazil. Utukutu uliokithiri wa ROBINHO ulianza wakati alipopata nafasi ya kukanyaga ardhi ya Uingereza kwa saini nono ya kuitumikia klabu ya Manchester City mwaka 2008 kwa mkataba wa miaka 4. Akiwa Uingereza, ROBINHO alikabiliwa na wakati mgumu kujizuia na wanawake. Kabla ya harusi yake aliwahi kukamatwa. Hii ni kutokana na kosa kubwa la unyanyasaji mkubwa wa kijinsia, tukio lililodaiwa kutokea ndani ya klabu ya usiku huko Leeds. Hata hivyo, alikana kufanya makosa yoyote na aliambiwa hatokabiliwa na mashtaka yoyote kwa muda mpaka uchunguzi wa polisi utakapokamilika. Kulipa fidia ya pesa ilikuwa ni jambo la kawaida. Pia alikumbana na tukio jingine baya akiwa likizo nchini Brazil. Yeye miongoni mwa wachezaji wengine wa kimataifa wa Brazil walipofanya tafrija hadi saa 5 asubuhi katika klabu ya Catwalk ya Rio, ambapo alitafuta watu ili waende kwenye maduka ya dawa na kununua pakti 40 za dawa za kudhibiti mimba. Hili ni kosa. Inaonekana dhahiri ROBINHO alikuwa hachezi mbali na wanawake. Ni udhaifu aliokuwa nao ambao mara nyingi uliishia kumponza. Tabia yake ya kunaswa hovyo na kamera za mapaparazi akifanya mambo ya hovyo zikaanza kuwatia hofu mashabiki. Kuna wakati marehemu Pele, ambaye alikuwa ni mentor wa ROBINHO, kama mwalimu wake, aliwahi kutoa maoni kwamba kijana wake ambaye anamtegemea kuja kurithi mikoba yake ameanza kutumia madawa ya kulevya. Maoni ya Pele yalizua hisia nchini Brazil. Yalimwacha ROBINHO akishangaa na kukata tamaa kwa maneno ya mtu ambaye aliwahi kumuita kama mshauri na role model wake. Inaonekana Pele atakuwa anasoma habari katika majarida yasiyo na mashiko, na hili linamfanya kuongea vitu asivyokuwa navyo uhakika na visivyo sahihi, ROBINHO alisema.
Kijana huyu ambaye tayari alikwisha teka nyoyo za mashabiki wengi wa mpira kwa kipaji chake kizuri, alishinikiza kufutwa kwa maoni ya Pele haraka iwezekanavyo. Alisema, ikiwa Pele hatojitokeza ili kubatilisha maoni yake, nitalazimika kushughulikia swala la maoni yake ya kusikitisha na kupeleka swala hili mahakamani. Mashabiki wa soka waliona majibu ya ROBINHO kwa maoni ya Pele kama dharau kubwa. ROBINHO alikuwa amefanya umaarufu alionao umpe kichwa. Wachambuzi wengi walisema kwamba alikuwa amesahau ni mtoto wa aina gani ambaye alikuwa kwa Pele. Kichwa chake kilianza kuvimba kwa umaarufu na mafanikio. Pia mwenendo wa maisha yake ulianza kubadilika kutokana na pesa na jina alilokuwa nalo kwa kipindi hicho. Kutokana na skendo za kujirusha na wasichana katika makumbi ya starehe kuzidi kushamiri, ikiwemo kesi za unyanyasaji wa kijinsia, ilimfanya mchezaji huyu kuchukua uamuzi wa kumwoa haraka iwezekanavyo mpenzi wake wa zamani wa toka utotoni kwa hofu ya kwamba angempoteza kutokana na tabia yake isiyoeleweka. Kwa haraka mapema mwaka 2009, ROBINHO alifunga ndoa na Vivian Guglielminetti, mpenzi wake wa utotoni. Walikaa katika uchumba kwa miaka 12 kabla ya kufunga pingu za maisha. Wanandoa hawa walifanikiwa kupata watoto wawili. Robson Jr ambaye alizaliwa tarehe 17 Disemba mwaka 2007, miezi 19 kabla ndoa yao. Mtoto huyu alizaliwa huko Santos, na wa pili ni Gianluca aliyezaliwa tarehe 20 Aprili mwaka 2011 huko Sao Paulo. Kiuhalisia ilikuwa ni ndoa yenye misukosuko. Baada ya muda wa miaka kadhaa katika ndoa kukawa na tetesi kwamba wawili hawa walitalakiana. Kwa kiasi kikubwa maisha na tabia ya ROBINHO inaweza ikawa chanzo kikubwa cha wawili hawa kutodumu kwenye ndoa. Tatizo kubwa liliibuka mwaka 2013 wakati mchezaji huyu machachari akiwa anakipiga katika klabu ya AC Milan ya huko nchini Italia. Itakumbukwa tarehe 31 Agosti mwaka 2010, ROBINHO alihamia AC Milan akitokea Manchester City. Ustadi wake ulimfanya kuchukua kombe la ligi la Serie A akiwa tayari na misimu mitatu ndani ya klabu ya AC Milan. Maisha ya kujirusha katika kumbi za starehe akiwa na marafiki zake kilikuwa ni kitu cha kawaida. Katika harakati zake ndani ya kumbi za starehe, balaa likamkumba. Tukio zima lilitokea Januari mwaka 2013 wakati ROBINHO anadaiwa kuungana na wanaume wengine watano katika ubakaji wa genge. Mwanamke wa Kialbania mwenye umri wa miaka 22 alikuwa ni mhanga katika tukio hili ambalo lilifanyika katika klabu ya usiku ya Sio Cafe ya Milan. ROBINHO alidaiwa kumbaka mwanamke huyo ambaye hapo baadaye mahakama ya Italia iliamuru ROBINHO kutoa fidia ya euro 53,000. Baada ya kesi hii kuzimika kwa muda fulani, ROBINHO alirejea katika majukumu yake ya kutumikia klabu ya AC Milan. Msimu wake wa mwaka 2013 2014 haukuwa mzuri kutokana na kushuka kiwango kwa kiasi. Baada ya kesi hii kuzimika kwa muda fulani, ROBINHO alirejea katika majukumu yake ya kuitumikia klabu ya AC Milan. Msimu wake wa mwaka 2013 na 2014 haukuwa mzuri kutokana na kushuka kiwango kwa kasi. Pia alikuwa akipatwa na majeraha ya mara kwa mara. Agosti mwaka 2014, AC Milan ilimwachia ROBINHO kwa mkopo na alikwenda kuitumikia klabu yake ya zamani ya Santos kwa mkataba wa mwaka mmoja. Baada ya mkataba wake kuisha, ROBINHO alitimkia kukipiga ligi kuu ya China akisainiwa na klabu ya Guangzhou Evergrande kwa saini ya mkataba wa miezi 6. ROBINHO alikuwa mchezaji huru baada ya mkataba wake kuisha na Guangzhou. Februari 2016, baada ya siku 10 tu akiwa ameachana na ligi ya Uchina, ROBINHO alitia saini mkataba wa miaka miwili na Atletico Mineiro, klabu ya huko nchini Brazil. ROBINHO alikuwa mfungaji bora zaidi kwa mwaka huo wa 2016 akiwa na mabao 25. Aliondoka katika klabu hiyo baada ya kumalizika kwa mkataba wake Disemba 2017 akiwa amefunga jumla mabao 38 katika mechi 109. Kwa Kwa muda wote huu ROBINHO alikuwa akifurahia maisha yake katika vilabu mbalimbali. Hakujua kwamba kesi yake ya ubakaji bado haijazimika vizuri, ingawa alikana mashtaka yake dhidi ya ubakaji. Uchunguzi wa kesi hiyo ambao ulichukua miaka 4 toka 2013 hadi 2017 ukalipuka tena. ROBINHO alipatikana na hatia ya ubakaji mwaka 2017 na hukumu ikatolewa ya kifungo cha miaka 9 jela. Ingawa hadi leo hii mchakato wake wa kukata rufaa na mahakama za Italia umekuwa ukiendelea. ROBINHO aliendelea kukana madai kwamba alishiriki katika ubakaji wa genge, ambapo mwanamke wa Albania mwenye umri wa miaka 22 alifanyiwa ukatili huo wa kijinsia. Uamuzi wa hivi karibuni uliotoka kutoka mahakama ya huko Italia ni hukumu ya mwisho isiyo na nafasi ya rufaa kwa mchezaji huyu. Tamko rasmi la maelekezo kutoka mahakama huko Roma lilipelekwa kwa vyombo vya usalama na mahakama kuu ya nchini Brazil likishinikiza hukumu ya kutumikia miaka 9 jela ianze mara moja na ROBINHO akamatwe haraka iwezekanavyo. ROBINHO alikata rufaa dhidi ya hukumu hiyo, lakini kwa mara nyingine mapema mwa Januari mwaka 2022 mahakama ya Cassation huko Romania ilipinga rufaa hiyo. Oktoba mwaka 2022, wizara rasmi ya masuala ya sheria nchini Italia ilituma ombi la maandishi kwa Brazil na kuwaomba kumrejesha ROBINHO nchini Italia kwa ajili ya kutumikia adhabu ya kifungo cha miaka 9 jela. Hata hivyo, katiba ya Brazil hairuhusu kuchukuliwa kwa raia wake na kupelekwa nchi nyingine kwa ajili ya masuala ya kisheria. Kwa bahati nzuri, ROBINHO amebebwa na amelindwa na sheria ya kama ilivyo katika katiba, na ndio maana anazidi kutanua bila kufanywa chochote. Mahakama nchini Italia haina uwezo wa kuzipa amri mamlaka za kisheria huko nchini Brazil ili ziruhusu ROBINHO kukamatwa na kurudishwa Italy. ROBINHO alinukuliwa akisema, "Majuto yangu pekee ni kumdanganya na kumsaliti mke wangu. Mimi si mbakaji, lakini nakiri kuwa niliwasiliana na mshtaki wangu pindi nikiwa katika klabu ya usiku ya Milan. Mazungumzo ya simu yalitafsiriwa vibaya." Licha ya kesi hii kuzizima na kumpotezea uaminifu katika kazi yake ya kucheza mpira wa miguu, haikumzuia kusainiwa na klabu nyinginezo. Akiwa katika sakata la kutekeleza hukumu ya mahakama ya kutumikia miaka 9, ROBINHO alitumikia mkataba na klabu ya Sivasspor na Istanbul Başakşehir za huko nchini Uturuki. Alitumikia Sivasspor kwa msimu mmoja kabla ya kutumikia Istanbul Başakşehir Januari 2019. Alipomaliza mkataba wake alirudi Brazil. Tarehe 10 Oktoba mwaka 2020, ROBINHO alijiunga tena na Santos kwa mkataba ulioendelea hadi Februari mwaka 2021, kukiwa na chaguo la kuongezwa hadi Disemba 2022. Kesi yake ambayo ilikuwa inaendelea ya kukutwa na hatia ya ubakaji huko nchini Italia ilimgharimu. Safari hii mmoja wa wafadhili wa klabu ya Santos alikatisha ufadhili wake na klabu, akisema kuwa kusainiwa kwa ROBINHO kulikuwa na dharau kwa wanawake, huku wafadhili wengine wakipinga usajili wa ROBINHO. Santos ikatangaza kusimamisha kandarasi yake na ROBINHO, tukio ambalo moja kwa moja likampelekea mchezaji huyu kutangaza kustaafu soka haraka iwezekanavyo. Pengine hili likawa ni anguko rasmi la Robson de Souza aka ROBINHO. Kwa kutiwa hatiani, mfumo wa haki wa Italia unaweza kuomba kurejeshwa kwa ROBINHO na wenzake, ingawa kama ambavyo nimeeleza, katiba ya Brazil inapinga kurejeshwa kwa Brazil. Kutokana na hali hii, Italia itaweza kuomba mamlaka za kisheria ziamuru mara moja kwa washtakiwa kutumikia vifungo vyao katika jela za Brazil. Italia sasa lazima iombe uhamisho wa utekelezaji wa hukumu hiyo kwa mfumo wa haki wa Brazil na kusubiri mahakama ya juu nchini Brazil kuidhinisha hukumu hiyo. Mchezaji huyu wa zamani wa kimataifa wa Brazil anaendelea kukataa shutuma hizo na sasa anaripotiwa kutazama njia ya kurejea kwenye soka. Ataweza kurudi katika soka? Kwa sasa ana miaka 40 na wengi wanamsema kwamba tayari kashakuwa kibogoyo uwanjani, hana madhara ukizingatia umri wake. Kwa mujibu wa UOL, jarida maarufu la huko nchini Brazil, mchezaji huyo Amefanya mazungumzo na klabu ya Portuguesa Santista yenye maskani yake Santos inayoshiriki mgawanyiko wa ligi A2 ya michuano ya Paulista. Tusubiri mapya kwa mchezaji huyu ambaye anaishi kwa wasiwasi kutokana na shutuma za ubakaji ambazo zimethibitishwa kuwa ni za kweli. Huyo ndio Robinho na mikasa yake ambayo inamnyima uhuru hata kusafiri kwenda baadhi ya nchi za nje. Je, atashinda kesi yake? Bila shaka itafahamika. Natumai makala 360 imekujuza mengi. Una mtazamo gani? Subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.